Naam, bodi ya filamu hapa nchini imeagiza makampuni ya filamu nchini kuajiri wataalamu wa Kitanzania katika kazi zao badala ya kutegemea wataalamu kutoka nje. Katibu mkuu wa bodi hiyo Joyce Fiso ameyataka makampuni hayo kuacha kasumba ya kuajiri wageni na badala yake kuajiri Watanzania katika utengenezaji wa filamu ili kuongeza ajira kwa Watanzania.
Waajiri kwa sababu kwanza watakusaidia kukupa hali halisi ya soko, watakusaidia kujua hata hizo location nzuri ambazo mnaweza kwenda kuproduce film, lakini pia wana uzoefu wa kutosha wa machungu na mazuri. Sasa badala ya kuchukua wataalamu kutoka Kenya na mahali pengine, fine, unasimamia Afrika, lakini toa priority pia kwa ajira za Tanzania.
Rais wa shirikisho la filamu nchini Simon Makifamba na Beatrice Pungwe kutoka Bora Pamoja wanazungumzia umuhimu wa kutumia mitandao kusambaza kazi za filamu.
Tunawafikiaje au diaspora ambao wako nje na ni Watanzania wenzetu, lakini pia tuwafikirie hao walioko ndani.
Kama wadau wenyewe wamelikubali, wale watu waangaliaji ni watu wa wadau. Kwa hiyo kama wao wamekubali na wameona imekubalika, tutafanikiwa, kwa sababu wao pia ni sehemu moja hapo ambao wanaenda kuitangaza, kuwaambia watu wao, kuwaambia fans wao.
Katika mjadala huo imebainishwa kwamba zaidi ya Watanzania 300,000 wanaishi nje ya nchi na wanahitaji kufikiwa na burudani za filamu.